Basi nikuibie siri, Oktoba 2 siku ya Jumatatu katika hoteli kubwa ya Hyatt Regency Dar es Salaam, na iweze kufahamika, yani kulikuwa na nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na kocha Juma Mgunda. Lakini iweze kufahamika, yani kikao hicho cha siri kubwa kuliko na mada kuu ni kwamba mwenendo wa kikosi cha Simba au taasisi ya Simba, je, inazidi kudrop au inazidi kupanda? Na iweze kufahamika mpaka muda huu, yani matokeo ya Simba hayaridhishi kuanzia kwa mashabiki, lakini pia uongozi pamoja na taasisi nzima ya kikosi cha Simba. Lakini mpaka muda huu bado majibu hayajaweza kutoka kwamba je, taasisi imeamua nini, kuanzia mwekezaji Ahmed Mohamed Dewji, lakini pia na hata baadhi ya viongozi wa kikosi cha Simba ambao wanazidi kukiran vizuri kabisa klabu ya Simba kuna Msimbazi. Lakini binafsi inapozidi kuelekea ni kwamba kocha Robertinho yeye amebakisha asilimia ndogo sana kuweza kubaki kwenye klabu ya Simba kuna Msimbazi. Yaani labda maajabu yaweze kutokea kwenye klabu bingwa kama ataweza kufikisha hata nusu fainali kikosi cha Simba, basi itakuwa ni vizuri.